Okay, naitwa Lilian Mwasha, ni mmoja ya wanafamilia wa Pink Tie Foundation, na kama mwenzangu alivyoelezea, kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwa sababu Pink Tie ni muunganiko wa wanawake ambao wako wengine kwenye media, wengine ni wanasheria na mawakili, wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba hii nguvu kwa pamoja ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tunaweza tukaitumia, tunaweza tusiwe na pesa. Tunaweza tusiwe na pesa, lakini tukawa tuna nguvu ya kukutanisha watu wote kwa pamoja na kusaidia hawa watoto. Kwa hiyo tulichokifanya, kuna wanasheria ambao tunao wanakwenda kutusaidia kujaribu kumwelezea mtoto haki yake, mtaani kuko vipi, ukifanyiwa kitendo cha kikatili unafanya nini. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanasheria wetu wanajitambua, wanajielewa na ni part ya Pink Tie Foundation. Kuna mwanadada anaitwa Rifai Mpore pamoja na Amina Nyahori, tuko nao vizuri. Na tukikutana sasa na sisi wenyewe kama wadau ambao siku zote tuko kwenye media tunaongea, tukaona tutapaza sauti, mimi pamoja na Sama na mwenzetu anaitwa Neema, tutapaza sauti kupitia media kuhakikisha kwamba binadamu wanajua, kwa sababu saa nyingine tunapelekaga misaada tofauti tofauti, lakini hupati mtu wa kukuwekea mic na kukuonyesha sauti ya mtoto iko vipi. Unapeleka tu kwa sababu ni fulani amesema, lakini mtoto anasemaje? Mtoto anahitaji kitu gani? Na ndio maana tunaungana na mtu kama James Foundation ambaye alikuwa ni mtoto wa kitaa, atakayekwenda kutuelezea matatizo na changamoto, na watoto wengine tutaenda kuwasikia. Na tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba mtaani hakuna mtoto, yani mtaa hakuna mtoto, na ndio maana kwa pamoja tunasema kataa kitaa. Yani mtoto yoyote yule ni lazima akatae kwamba mtaani sio nyumbani, mtaani sio hospitali, mtaani sio shuleni, mtaani ni sehemu ya mwanadamu kupita na kufanya makazi yake na kuondoka. Kwa hiyo lazima kwa pamoja, kujibu swali lako, tutawapa nini? Sisi ni communication tu, tunafanya communication ya kusaidia, tunasikia sauti zao na kwa pamoja tunazipeleka mbele kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii.
Kupitia idara yetu ya ustawi wa jamii kwa kushirikiana na Pink Tie Foundation tumeungana kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani watoto wetu wazuri tu ambao mko mnapita huku na huku na huku, na wengine wamewapa majina kwamba nyie ni watoto wa mtaani, lakini sisi tunasema kwamba mtaa hauna mtoto. Mtoto ana baba, ana mama au ana mlezi. Kwa hiyo tunawathamini, na sisi ambacho tunajifunza katika kukutana na nyinyi kila wakati kwamba katikati yenu viko talanta au vipaji mbalimbali. Sasa tunatamani kupitia hiki ambacho tumekianza, vile vipaji vyenu tuvitumie, kwa sababu Tanzania ni Watanzania wote, itajengwa na kila mmoja, na kila mmoja ana uwezo wake. Ataweza akafanya kipande kidogo na mwingine akafanya kipande kidogo, tukaungana na mama, Tanzania ikaenda mbele. Kwa hiyo sisi hatutawaacha.